Anjella, umeachia ngoma mpya leo, lakini umemshirikisha AT. Awali tulitegemea maybe si haraka sana kuanza kufanya mduara na vitu vingine. Kipi kimekufanya kwanza ufanye mduara na kwa nini ni AT?
Unajua jambo kama likiwezekana siku hiyo lazima lifanyike, usisubiri kesho. Hujui kesho utakuwa wapi. Lakini pia huwezi kujua nyimbo hii je kama ndio itakufanya uongeze mashabiki, huwezi kujua. Unajua mchezo wetu sisi ni kama karata. So nimeona nifanye naye kazi kaka yangu, lakini pia ni kwa niaba ya Zanzibar. Zanzibar tunahitaji mziki wake, unajua umepoa. Yani ni kwa muda mrefu sana tujasikia mziki wa Zanzibar. Kwa hiyo nimeona niungane nao. Yeah.
Kwa nini mduara na si singeli kama watu ambavyo tumeona kwa Ibra, tumeshaona kwa Konde mwenyewe, lakini kwa nini umechagua mduara na si singeli?
Singeli naipenda, lakini ina muda wake, baada ya hii itafuata. Yes.
Sina tatizo nao. Kitu kama sio size yao. Okay, mtu akisikiliza labda ulivyoandika siku ya kwanza anaweza akahisi kama fumbo, lakini akija kusikiliza ngoma anakuja kupata kitu kingine tofauti. Unahisi kwa nini watu walishtuka sana Anjella kuanza kuweka hivi vitu?
Unajua wabongo washazoea umbea umbea. Kwa hiyo ni kwamba walijua labda ni fumbo, labda namwambia mtu like, wengine walijua kama ni wimbo, walituambia tushushie hiyo nyimbo, lakini wengine hawakujua, walijua kama namchamba mtu. Leo wamejua kama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Yes.
Naweza kuthubutu wewe ndo msanii wa kwanza wa kike Konde Gang, eh? Lakini tukichukua wewe na Ibra, wewe ndo msanii wa kwanza kuingia YouTube trending. Ibra toka ametoa ngoma ilikuwaga YouTube yake inasuasua kuingia trending na vitu vingine. Wewe ndo umekuwa wa kwanza kuingia trending. Kuingia trending YouTube kwako wewe kulikupa picha gani kupitia Nobody?
Kwa kweli kwanza nilikuwa na kale kafuraha, unajua trending nilikuwa naona wengine tu. Nikasema mimi nikitoka nitakuwa naingia trending. Kwa nimefanikiwa kuingia, kiukweli namshukuru Mungu. Yes, ni furaha ambayo huwezi kukaa kuielezea na ni maswali ambayo ulikuwa unajiuliza nitaingia afu umeingia, unajua ni furaha. Yes.
Mtu akipita kwenye YouTube channel yako anakuta kwamba ulikuwa unafanyaga wanaitaga cover kipindi hicho, lakini sasa hivi umekuwa unafanya muziki wako na vitu vingine. Tutegemee kumuona Anjella akiwa anafanya pia cover za wasanii labda kutokea Konde Gang na sehemu nyingine, ama cover imeshaisha sasa hivi tunamuona Anjella mwingine?
Sasa hivi ni mwendo wa kupambana kuwaridhisha mashabiki na melody mpya, kazi mpya, wafurahi. Muda cover sasa hivi inaweza ikatokea, lakini sio kwamba eti ndo niwe nafanya, no. Sio plani zangu kwa sasa hivi. Yes.
Kuna kipindi wakati tunaanza kukutambua ama kuanza kukuona ulikuwa una uvaaji fulani tofauti, lakini siku hizi blazer za kutosha, boyfriend jeans za kutosha. Nani anakuinspire sana inapokuja kwenye swala zima la muonekano wako kuvaa hasa?
Mimi sifuatiliagi watu wakubwa mastaa wanavyovaa, mimi nafuatiliaga watu ambao hawajulikani lakini wanajua, najitafuta. Siku nikijipata naishi.
Mimi napenda the way ambapo unajitafuta, natamani uishie hapo hapo. Kitu gani ambacho umewahi kukifanya ukahisi watu wamekikosoa sana, lakini ukasema ndo tasnia yetu?
Jinsi sisi tunavyoishi watu wanatukosoa sana. So unajua watu wanadhani sisi tuna hela, wanadhani sisi tuna nini. So vile hata kama ukitoa wimbo mtu anakudiss tofauti, kila mtu ana mawazo yake unajua. Sometimes inaumiza lakini kidogo anakupoza yule anayesema nzuri mwaya. Kwa hiyo unakuwa unapozwa moyo, lakini mazito sana kiukweli mtu anakuja kukuambia nyimbo mbaya. Kiukweli hiyo mtu hawezi kujisikia vizuri. Lakini tushazoea, nadhani tutafanyaje? Mambo yenyewe ndo haya haya.
Okay, mambo yenyewe ndo haya. Kwa kumalizia tu kabisa, wakati Ibra anatoka alitambulishwa na EP yake ya Steps. Wewe umetoka umetambulishwa kwa collabo, lakini ukaja na ngoma yako. Huoni kama mashabiki zake Anjella maybe wanahitaji kitu kama cha EP hivi vile wanaitaga Black Angel, maybe labda Black Angel akaja na EP yake, kuna huo mpango?
Kitu kipo kinakuja. Wasiwe na haraka. Yes, EP inakuja na muda albamu ukifika utakuja. Watatosheka. Nadhani unajua watu ukiwapa kitu ni ile hawaridhiki, bwana tunataka kingine, tunataka kingine, watasikiliza siku ngapi siku ngapi wataka kingine. Kwa hiyo ni wewe kuona kwamba bajeti yako ipoje, uwezo wako upoje, unatoa, lakini nia yangu na madhumuni yangu ni kuwafurahisha mashabiki zangu. Sihitaji wanichoke kunisupport. So wakihitaji ngoma nawafikishia kwa wakati.
Si Saizi Yao kwenye YouTube channel ya Anjella.
Yes.
Na kwa nini si AT?
Kaka yangu ameamua kunibless na kunigaia hiyo ngoma ikae kwenye akaunti yangu. So mi kwangu ni furaha kiukweli. Yes. Kwa hiyo amenibless.
Anjella asingekuwa mwanamuziki angekuwa anafanya nini sasa hivi?
Ni swali ambalo najiuliza kila siku.
Bado tunaendelea kujitafuta.
Bado. Unajua mimi kabla sijafika hapa nilikuwa nafikiria, nilikuwa nakatazwa kufanya mziki. Nilikuwa nafikiria kwamba sifanyi mziki sawa, nitafanya kitu gani ambacho kitanifanya mimi nifanikiwe nifike pale ambapo mimi nataka. Nikafikiria, sikupata jibu na mpaka leo sijapata jibu ningekuwa wapi. Mpaka mamangu nikiendaga nyumbani namwambia, hivi mama mimi ningekuwa wapi? Mpaka mwenyewe anasema sijui, ubishi wako ndio umekusaidia. Yeah.
Thanks for your time.
Thank you.